Sema tu amen.
Amen.
Kama unaishi moyo wako imefurahia nyimbo, sema tu amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni neno la Bwana na ni wimbo ya Mungu. Na wakati wote tunaponyenyekea tukisikiza nyimbo hizo, tunaona kweli Mungu anatuongoza.
Yes.
Tunaona kweli Mungu anatubadilisha. Tunaona kabisa Mungu anatusongeza mahali. Uende kama moyo wako ulikuwa na huzuni, moyo wako ulikuwa na fikira, moyo wako ulikuwa na mawazo, lakini dakika hii umeona Mungu amebadilisha njia na mienendo zetu zinaenda kuanza njia nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba wakati kama huu tutaita Pastor Fenus akuja tuombee maombi ya kuingia kwa Biblia katika jina la Yesu.
Maloko. Basi.
Basi, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi, haleluya.
Amen.
Tutaomba na kilugha yote, lakini pastor ata translate. Haleluya.
Amen.
Basi wagon erokamano
Tunakutumia asante Mungu Baba.
in Alpha kendo Omega,
Wewe ndio mwanzo tena mwisho.
in Nyasaye ma ok lo,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Nyasach polo gi piny,
Wewe ndio Mungu wa mbingu na nchi.
Ruodh gik moko duto.
Wewe uliyefanya vitu vyote.
Waketi mbele seche mag makumba.
Mambo yote tuwakabidhi mikononi mwako pia.
Tim hono odiochieng' ma kawuono Nyasaye manyalo.
Ufanye maujiza wako leo.
Mak teko mag mudho,
Shika nguvu zote za giza, kwa kuwa wewe tu peke yake Mungu
nikech Nyasaye man gi teko. Par nyithindo man ka duto Nyasaye malo.
Kumbuka watoto wako walio mahali hapa, wapatie nguvu tena Baba.
Imigi teko Nyasache. Ring pod wan e lamo Nyasaye manyalo.
Hakika bado tuko katika maombi,
Onge mang'eny Nyasaye polo ma jaloch.
sisi tulioko hapa tuko machoni pako, utende maujiza Baba.
Itim maber Nyasaye polo ma Jehova. Wagolo erokamano.
Tumekurudishia asante katika jina la Mungu Baba, amen.
E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen.
Piga Yesu makofi unapoketi chini. Asante sana, karibuni na tusikize neno sasa. Thank you so much my brother Refenus. Ametuweka kwenye maombi mzuri, maombi fupi kwa njia ya hekima. And I thank God because of that prayer. And if you are there, just say amen.
Amena.
Leo kama nilivyosema ya kwamba tutachukua muda, we are not going to take a lot of time because we have our visitors here and they come from far. Hawako hii area. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And as I speak this time, nataka tu niibishe shetani. Sema shetani aibishwe.
Karibishwe.
Because we have many people who are supposed to be inside here and you see today they are not here. Amen.
Amena.
So the devil is ashamed in the mighty name of Jesus.
Amen.
Unajua saa zingine shetani atakanga tuibike wakati tunapata wageni ndio wengine hawaingii. Lakini nashukuru Mungu kwa dada ambaye nimempata ambaye ameingia siku ya leo, ni dada and a half. Bwana asifiwe sana.
Amena.
And some days back nilimpatia jina akiwa nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikisema kwamba yeye ni simba wa kuingia mchana na usiku na kufuruga aina yote ya madudu na mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika nasema hiyo kwa sababu namjua huyu dada. Kama Mungu Baba aliposhuka duniani alitambua Mary Magdalena. Haleluya.
Amen.
Na mimi natambua huyu dada. Tumefuruga na yeye masehemu za kusangaza. Nikikumbuka hizo vitu nasikia kama roho yangu inatamani tu niongee hizo. Tumefuruga na yeye. Tumetembea na yeye mpaka mahali ukitembea, yani unaingia chini, ni juu ya mlima juu, lakini mvua imenyesha. Tunateremka na yeye mpaka namuuliza, "Hey dada, tutafika chini?" Ananiambia, "Wewe twende tu prophet. We twende tu."
Yeye tulileta pale nayo pale huko.
Yes.
Oh, ni huyu.
Ndio huyo.
Asante sana.
Na tulilala mpaka kwake ukikumbuka.
Ni sojaa sana.
Ulisahau na sura. Ndio yeye.
Nilikuwa na sahau kidogo lakini naona kama hii sura ni
Alitupikia kuku ya kusangaza, samaki ya kusangaza. Ndio huyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tulikuwa tunateremka, tunakuja mpaka najitereza, lakini tunaenda.
Hey.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo dada msimuone tu hivyo hivyo akiwa hapa.
Amena.
I wish ningekuwa tu na yeye ndio angekuwa hii church all the time. But because hata akiwa mbali bado anaombea hii kanisa.
Mambo matakuwa mazuri in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ninaamini ya kwamba yeye akiwa hapa, hata kama ameona viti vingine hazina watu, akienda ataomba sana. Ataomba kwa ajili ya Nabii Walter. Maana miracles that the Lord is doing with me in this church, exactly kama ingelikuwa ya kwamba hao ni watu ambaye si chachu ya Mafarisayo, wangekuwa wamejaa hapa.
Amena.
Mungu amefanya na mimi miujiza mingi. But because those people are Pharisees church, that's why you don't see them here. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mtu anafikiria kwamba hii nitasema ndiyo hiyo kwa sababu ni Bethesda, mahali ni brika ya lango tano. Wengi waliokuwa wagonjwa wakiona maji imetifuliwa wanakujanga wanatumbukia na wanae. Lakini wachache wenye wamebaki hao ndio nitawalinganisha na ule mwanaume ambaye alikuwa ameshinda pale miaka 36. Yeye hakutaka kutoka mpaka Yesu mwenyewe akamwambia jitwike godoro lako na uende nyumbani. Akaenda salama. Bwana asifiwe.
Amen.
But the people who enter and they jumped in the water, then they come out, still they will remain sick because hawajakaa pale mpaka Yesu awaambie nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Today, kwa sababu nataka nitumie neno hili kwa ufupi, I have a message in the Bible, the book of Matthew. The book of Matthew, chapter 20 in verse 28. That's the place we are going to start with. So if you have a Bible, I want you to read. You will read verse 8 peke yake, then we shall move forward. Matthew 20 verse 28. Matthew chapter 20 verses 28. Verse 28.
Inasema,
Soma.
kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kumtumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi.
Hallelujah. Kama uko hapo na tuseme amen.
Amena.
Father, we thank you because of this your message today. I say it and I repeat it again today, this week. It's not just a message that will pass and go, but it will be your lips in our heart that heal us and open our sights and open our eyes. And I believe as we read this message today, let it be ours, and we should see to know where you are, and we follow you and we walk with you. In the mighty name of Jesus I pray. All right. Biblia nasema katika kitabu hiyo kwa Kiswahili inasema, Yesu alipokuwa, Bwana asifiwe.
Amen.
28 inasema, jinsi hivyo hivyo mwana wa mtu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nina imani ya kwamba neno hili ni yangu na yako. Kama unavyoona Yesu hakuja duniani atumikiwe. Alikuja duniani kutumika. Na haikuwa ni kutumika tu, bali alikuja kuwa faida na kutumikia watu wengi. Nikimaanisha watu wengi, hatujui kama leo wewe ndio utakuwa moja yao ambaye Yesu alimtumikia. Na ikiwa wewe ni moja yao, basi ishi ya kwamba ama usikie ya kwamba leo uko mahala pazuri, kwa sababu ni mahali Yesu anakutumikia. Andiko ilitufundisha wiki zilizopita, wiki mbili, ikisema ya kwamba alikuja akazaliwa kwa sababu yetu, akafa kwa sababu yetu, akafufuka kwa sababu yetu, ako kwa ufalme wake kiti cha juu, mahala ambapo anatuandalia makao tutakaoloishi pamoja naye.
Lakini leo tunayapata habari ya kwamba hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Kutumika kwa Yesu yako na mambo mengi. Huenda ikawa uko na shida za kimagonjwa, Yesu atatumika kwa mwili yako. Huenda ikawa uko na mashida za kuhitaji tiba, Yesu leo atakuwa ametumika kwa magonjwa zako, awe tiba kwa moyo wako. Huenda ikawa umelemewa na kupata sehemu ya kuweza kuishi na amani, basi leo Yesu ako hapa atumike, akuandalie mahala pazuri pa kuishi pasipo kutatanishwa. Na hii ndio sababu alikuja kuwa atumike, hakuja hili atumikiwe. Bwana asifiwe. Na mpaka sasa bado anatumika. Wengi wanadhani ya kwamba yale Yesu alifanya katika Kana ya Galili hawezi fanya leo. Wengine wanaona kana kwamba yale alifanya Galilaya, alifanya Yeriko, alifanya Judea, ya kwamba hawezi fanya sasa. Yesu bado anatumika kwa ajili mimi na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa, kuwa na moyo wa kujua kwamba anatumika sasa. Bwana asifiwe. Angali anakupigania kwa shida ulio nayo, angali anakusimamia kwa mateso ambayo unapitia, angali anakuzuilia dhuruba na mawimbi ambayo inakuyumbisha katika safari, angali bado anakutizama wakati ambapo umelemewa na kupata unachohitaji, bado anashughulika akizuia yale vitu ambayo yanakufuata nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wetu Biblia inatueleza vizuri sana na siwezi kuacha. Neno linasema kwamba seek first kingdom of God and every whatever you want will follow you. I believe many things are following us in our behind and they are not all good for us. Amen.
Amen.
Sio hizo vitu vyote ni vizuri kwetu. Kuna mengi ambayo yanatufuata nyuma ambaye sio mazuri kwa maisha yetu, sio mazuri kwa ndoa yetu, sio mazuri kwa kazi yetu, sio mazuri kwa boma yetu, na sio mazuri kwa boma ambaye ni yako wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo hizi zote inapasa Yesu kutumika ili aweze akazuia zinazokufuata. Maana wewe leo macho yako iko kwa Yesu peke yake. Wewe ambao umeokoka, wewe ambao umeamini Yesu Kristo kuwa kiongozi wako, unayeamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, basi yeye peke yake macho yako iko kwake. Kwa hivyo zinazokukufuata, zinazokuja karibu nawe, ambaye zinakuyumbisha katika safari, Yesu anatumika kuzizuia. Ninaziita vitu ambavyo tunasema ni madhuruba na mawimbi. Amen. Ukiamini kwa Yesu Kristo, yale yote ambayo inakufuata ambayo sio mazuri kwako, Yesu anapigana nazo. Maana anajua ya kwamba wewe sasa macho yako iko kwake peke yake. Nyayo lako zinaelekea kwenye nyayo la Yesu Kristo. Anapotoa miguu yake, wewe unaweka yako. Kwa hivyo macho yako iko kwa miguu yake. Hauna wakati tena wa kupigana na maroho mengine. Hauna nafasi tena wa kugeuka kuangalia nyuma ya kwamba ni nini kinachokufuata katika safari yako. Wachia Yesu. Nasema wachia Yesu.
Amen.
Nasema zikabidhi mikononi mwake kwa ajili, anatumika kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Tumepotea tuking'ang'ana na vitu ambavyo vinatusumbua. Tumeacha njia ya kumwabudu Yesu Kristo. Tumewacha namna ya kutamani kumwabudu. Tumewacha maombi kwa sababu bado tunataka tusimame tupambane na zinazotusumbua. Lakini leo nakuhakikishia ya kwamba Yesu anatumika kupambana na yale vitu vyote ambaye zimekuwa pingamizi katika njia yako.
Amen.
Awe yeye ndiye mpiganaji wako. Biblia inatueleza vizuri ya kwamba vita si yetu. Vita si yetu. Tuko na mpiganiaji. Sisemi haya kwa sababu tu mimi nabii. Ninachojua ya kwamba yameandikwa na iko kwa Biblia ya kwamba yeye ndiye atatupigania vita yote. Alipigania Hana wakati Hana alikuwa anasumbuliwa na mama ambaye alikuwa karibu naye, Alimpigania Sara wakati Sara alikuwa anasumbuliwa na mjakazi kwa boma yake. Alimpigania Daudi wakati Daudi alisimamiwa mbele yake na Goliati. Alimsimamia Petero wakati alipokuwa kwenye gereza. Hakika hakuna mtu anamwombea na amefungwa. Watu waliomba nje na wakashughulika vizuri, Petero akatoka gerezani. Kwa hivyo na wewe pia leo ninakulinganisha na wao ambaye Yesu aliwapigania, ya kwamba hata na wewe leo atakupigania. Haijalishi ni vita gani ambapo unaona unaweza ukatamka. Many of us, when they stand in the front of the Lord Almighty, they just testify how they feel war and how they face a lot of terrible situation. But today, I want you to testify Jesus that fight for you. Hallelujah. Leo ndio wewe ukiamuka uendelee tu kusema Yesu amenishindania. Endelea tu na kusema Yesu amenishindania. Endelea na kutamka tu Yesu amenishindania. Because if ungelikuwa ni wewe peke yako, basi adui angekumeza kama nyoka mezae kile tunachoita panya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinamezwa na kinapotea ndani ya tumbo la nyoka. Kwa hivyo kama si Yesu, basi shetani angekuwa amekumeza. Haungelikuweko na haungekuwa unatembea, haungekuwa unaishi, haungekuwa unaonekana. Biblia inasema kwamba na nyoka alipokuwa amekaa anasubiri mwana kuzaliwa ili aumeze mwana, ili anapozaliwa ameze. Aliona aibu alipokuta ya kwamba mwana hayupo mahali alizaliwa kwenye kundi la ng'ombe, asachukuliwa na akaenda katika mji fulani, nyoka haikumpata. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama alivyokwepa nyoka kumuona, wacha pigane kwa maisha yako, akukwepese na shida ya ulimwengu. Pe Yesu makofi.
Amen.
Tunang'ang'ana tukidhani ya kwamba sisi ndio tunaweza kupigana na muovu. Tunapambana kila mahali tukidhani ya kwamba sisi ndio tunaweza kurudisha hali ambapo tunahitaji. Wewe kitu ufanye kuanzia siku ya leo, nakwambia mimi Nabii Walter, zidi na kutukuza Mungu na kumwambia Bwana ni asante kwa sifa ambayo umenipa ya kuweza kuonekana machoni pa wengine. Wakiniangalia walikuwa nadhani ya kwamba ningelimezwa na nyoka jana, lakini ningali bado natembea. Basi Mungu, sifa zikurudie, zidi kumtukuza, zidi kumpa heko na hekima, kwa sababu yeye anatumika kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Alijua vizuri huwezi shinda vita, alijua vizuri huwezi pigana na adui, huwezi ukatoa ile mnyama ambaye inaitwa dubu, huwezi ukapiga simba ambaye amepanua midomo anataka kukuuma, huwezi ukamwondoa nyoka katika lango lako, huwezi kumkimbiza toroke ibilisi. Yesu akasema ni vyema yeye mwenyewe aje akupiganie. Haleluya.
Amen.
Kama Yesu anatupigania ni nini basi sisi tena tung'ang'ane nazo ati tunapambana nayo? Wengi tunapambana tukisema kwamba tafanya biashara kwa njia mzuri, pasipo Yesu biashara si sawa. Wengi tunasema tutafungua maduka ati tutafanya biashara nipate hela, pasipo Yesu nakwambia hiyo duka hakuwezi kuendelea. Wengi tuwajenga majumba makubwa tukisema kwamba mimi nitaweka watu wapange nipate pesa mzuri, pasipo Mesaya hizo kazi ni useless. Ndipo sababu Biblia inasema kwamba kama sio mlinzi Yesu Kristo alindaye boma peke yake na madawa za kienyeji na vitu vingine ambapo ameweka kwa nyumba lake ni kana kwamba inamlinda boma, ni kazi bure. Pe Yesu makofi unaponisikiza.
Amen.
Hii ndio sababu Biblia imetueleza kabisa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 20 mstari wako wa 28. Alikuja kutumika. Alikuja kutumika. Hiyo ndio sababu Hana alipofika pale akaona Yesu Kristo, Hana akazaa mtoto anaoitwa Samueli. Sara alipofika kwake na kilio yake ya machozi, Sara akazaa mtoto aitwaye Isaka. Haleluya.
Amen.
Danieli alipofika kwake alifunga midomo ya simba kwenye shimo, hazikumkula Danieli hata akitumbukizwa pale kwa shimo. Shadrach, Meshach na Abednego walipofika kwake, hata kama moto ulikuwa ni tanuru ile kali mara saba, hawakuchomeka ndani ya moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunalitangaza injili ni kana kwamba injili haina power. I want to tell you today, gospel has power in the cross.
Amen.
Injili iko na nguvu kwa msalaba.
Injili iko na nguvu kwa msalaba.
Amen.
Wacha watu wanaotumia makafwere, wanaotumia majini na maroho machafu, uganga na ushawi, vitu ambao wanazipanga, wanapaka kwa mwili yao ati waonekane wawe na influence. Leo nataka nikwambie Yesu ako na nguvu juu ya msalaba.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alikuja kutumika. That's why alipokanyaga clutch ya kuingia kwa msalaba, he didn't turn back, hakugeuka kurudi nyuma.
Amen.
Hata na wewe kanyaga clutch ya kuingia ndani ya Roho Mtakatifu. Kanyaga clutch ya kurelease that gear to enter in the cross in the mighty name of Jesus.
Amen.
Usipunguze. Watu bado tunaangalia mabwana zetu, watu bado tunaangalia mabibi zetu. Kama bibi yako hafanyi kazi ni useless. Kama bwana yako hafanyi kazi ni useless. Kama umeolewa huzai ni useless. Kama umezaa mtoto wanasema bado umezaa useless. I want to tell you today, wachilia Yesu, wachilia Yesu, wachilia Yesu maisha yako yote atumike kwa ajili yako.
Amen. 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 Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Songa nami kidogo katika kitabu hiyo mstari wa 29
Inasema hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata.
inasema, haleluya. Tizama ya kwamba mtumika alipopita Yeriko, mtumika, Bwana asifiwe, aliyekuja kutumikia mwanadamu, aliyekuja kumsaidia mwanadamu, aliyekuja kumwokoa mtu ambaye alifungwa, aliyekwama kwenye ile kitu tunaita nyavu ya kutega samaki.
Amen.
Haleluya. Shetani saa zingine hufanya kazi kama nyavu, kazi yake ni kutega wanadamu, anawazingira na nyavu yake, anawaleta katika hali ya kutoweza kuona Mungu. Lakini hapa Biblia inasema kwamba alipokuwa anapita wapi? Rudia kidogo.
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko,
Hata walipokuwa wanatoka katika mji wa Yeriko,
mkutano mkubwa wakamfuata.
mkutano mkubwa yakamfuata Yesu Kristo. Leo nataka uwe mtu mfuasi wa Yesu ambaye unapotoka hata hapa Lakisama, wacha umati wa kuangalia ukipita waseme ya kwamba huyu ametoka Real Power, huyu ametoka kanisani wa Real Power, huyu ametoka kuhubiriwa na Nabii Walter, huyo ndio mahali ninaamini ya kwamba Yesu anafanya kazi. Haleluya! Walipokuwa wanatoka Yeriko, umati mkubwa wakamfuata Yesu Kristo. Praise the Lord.
Amen.
Last week I preached and I find that Jesus alipoona ya kwamba umati wamemzingira, glory to the mighty hand.
Amen.
Akaangalia, akaita wanafunzi wake akasema, be careful with the church of Pharisees. Hello?
Amen.
Kuna watu wanatoka kanisani wanaandamwa na watu ambao hawapendi Mungu, wanazungumza maneno machafu nyuma yao, wanasema wewe ulienda kuabudu nini?
Yes.
Hata hiyo ni kanisa ya watu kuingia hapo, ni mahali watu wanafaa kuendelea kusikiza neno la Bwana.
Yeah.
Hapo naye kuna neno ambayo inatamkwa hapo, wanakuongelesha mambo mabaya, lakini ulipokuwa umekuja ulijua uko na mtetezi.
Amen.
Haleluya! Biblia inasema kwamba walipokuwa wanatoka Yeriko, umati mkubwa ikaandamana wakimfuata Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake.
Amen.
Nini ikatendeka?
Amen.
Soma andiko.
30 inasema, na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Inasema, hebu tizama ya kwamba kulikuwa na watu ambao wamekaa nje, hawakuwa wanashughulika na Injili, hawakuwa wanajua kama Injili inapita Yeriko, hawakujua ni nini kinaendelea upande wa Yeriko. They didn't know. It's like today we are in Lakisama. Many people pass around here. They don't want to sit down and listen to the message that Prophet Walter is giving. Why? Because they are blind. I don't know if you're listening to what I'm speaking about. Hallelujah. Unaweza kutamani watu wakuja waone mtetezi, lakini hawakuji kuona mtetezi. Kwa sababu gani? Bado macho yao yamefungwa. Hallelujah. I thank God because of you ambao umefanya kufika mahali hapa, macho yako ilifunguliwa utembee. There are so many churches in Nairobi area. And as I speak now, umesema hapa na ulimi yako ya kwamba mmetoka mbali zaidi. How many churches mmepita? Ni mingi sana. I think it is like Judea, Yeriko na hapa wamefika sasa. Bwana asifiwe. Maana huko yote mlikuwa mnaona, lakini macho yenu imefunguka, lazima muingie real power.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu hajaingia kanisani ati because he doesn't have anything to do.
Even if you are a man there, does not mean you don't have anything to do. You have many things that you are supposed to do today. But you reject all things because you love cross of Jesus.
Amen.
Celebrate yourself.
Amen.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba akapita anatoka Yeriko.
Amen.
Yes.
Anaendelea na safari. Anapokuwa pale pakapatikana watu wawili ambao ni vipofu. Vipofu wanafanya nini? Hebu nisomee.
Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita,
Waliposikia ya kwamba Yesu anapita. That's why I preach with my loud voice. Because I believe many people, they don't listen to my voice when I speak. Nikiongea tu pole pole. But when I shout, hallelujah, wanasikia kumbe kuna Yesu anapita, Yesu anahubiriwa, Yesu anatangazwa, Yesu ndio huyo anatamkwa na Nabii Walter.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Then these people listen to Jesus is passing in Jericho. What do they say?
wakasema,
Wakasema,
uturehemu Bwana mwana wa Daudi.
turehemu Bwana mwana wa Daudi. Turehemu. Turehemu. Ni kwa sababu huyu mwanaume alikuja kutumika. I see these blind people. Many days they are trying if they can help themselves.
Yes.
And they find they cannot make it. They are waiting to get good things, good fruits. Sometimes when you sit around somebody who's blind, unapokula nyama, unaona ulimi yake inatoka haraka. Hallelujah.
Amen.
Because ana feel that wewe unakula mahali kuna mnofu haina mifupa, alafu utampatia tu mifupa juu haoni.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakasikia umati wakitamka habari ya Yesu Kristo. Wanaimba Mesaya, wanaimba mwana wa Daudi, wanaimba aliyekuja mtetezi, wanaimba mfalme wa Yahudi, mwana wa Adamu. Wakasema hata na sisi leo hatutanyamaza. I don't know if they touch each another. Maybe walikuwa wamegusana, sivyo? Huyo akajua huyu analia nini, na ule akajua. Wakazungumza wenyewe wakasema, anapopita hapa tumuite kwa sauti. There are two people.
Amen.
Hallelujah. Ni wangapi?
Amen.
Wawili. Na wamekaa chini. Sijui venye vipofu wawili walikuwa wanajiongoza. Na Biblia inasema kwamba kipofu hawezi kuongoza kipofu. Napiga hizo makofi jamani.
Amen.
Usifanye nihubiri sana, nitahubiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu leo niko na wageni. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako na imani?
Amen.
Vipofu wawili wameketi mahali pamoja na wakazungumza wenyewe wakisema, mwana wa Daudi turehemu.
Yes.
What happened when they call mwana wa Daudi? Can you read that verse?
Aya, inasema
Inasema
mkutano wakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti.
Sasa kwa Kiswahili sanifu nasema kwamba mikutano ambayo ilikuwa inaandamana na Yesu akipita Yeriko wakawakemea. Kukaripia ni kukemea. Haleluya. Ni kuzuia, ni kukataza wao wasiite mwana wa Daudi, ni kupinga wao wasiongee habari ya Yesu Kristo, wasiite mfalme wa falme anapopita, wasiite mtu aliyekuja kutumika ili na wao pia watumikiwe. Wanakatazwa. Leo nakwambia shetani amefunga watu hapa nje. Believe me not. Many people who are sitting outside, they don't want to enter in a gathering like this. It is because they are started the eye outside or their ears not to listen to message of God. So wamekemewa wasiende. Wengine wanazuiwa na mabwana zao, wengine wanazuiwa na mabibi zao, wengine wanazuiwa na vijana yao kwa sababu wanafanya kazi kubwa kubwa. Mama, nikikuona ukienda kanisa unaenda kutafuta nini? Na mimi nafanya kazi na kupatia mikate asubuhi, na kuletea chema asubuhi, ninakupakia mikate maziwa matamu, unaenda kutafuta kanisa mahali pa shida. Hello?
Amen.
Hiyo ndiyo tabia waliokuwa nayo hata bado wakiwa na Yesu Kristo, na Yesu amekuja kutumika, bado wanazuia watu wanaomtafuta uso wa Bwana wasimuite Yesu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini what do they do?
Lakini wao wakazidi kupaza sauti.
Lakini wao wakazidi kupaza sauti, today I give you free. Na ninakupatia bila woga, si ninakuita jina la Yesu Kristo.
Hata kama uko kwa shida, ita tu Yesu. Hata ukiwa na njaa, ita tu Yesu Kristo. Hata ukiwa huna kazi, just call the name Jesus 100 times. You will find yourself speaking in tongues.
Amen. Yes.
Glory. And that's when the devil will leave you because it cannot listen to what you're saying.
Amen.
Marasha kama kodebo shete ya rama. Wangapi wako na imani? Wangapi wanaamini ni kweli?
Amen.
Call the name of Jesus 100 times. When you are in a big problem, when you are uko ndani ya shimo, uko ndani ya moto, uko ndani ya kilio, machozi yamekujaa, but still call the name Jesus. Hallelujah.
Amen.
People shut their mouth not to speak about Jesus. Don't call the name Jesus here.
Yes.
Don't call the name Jesus. But they continue doing so. Hallelujah. Because they believe this is a man that can heal them.
Amen.
He comes because he wants to heal their blindness. Can you say amen?
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona watu wengi hata wamama wanapoenda kujifungua kwa hospitali, kuliko aite jina la Yesu anaanza kukemea bwana yake. Ushindwe sana wewe. Wewe ndio ulileta mimba kwangu. Makelele huko. Wanatamka mambo makali sana. Wanasema mimi sitazaa tena. Sijui nini. Wakiwa wamekosa chakula ya kukula, hata amba kiata no kenda kakinga. Mimi sijui niliolewa na nani. Hii mtu hata leti mboga, hata leti mkate. Huyu hata sijui ni bwana. Watoto nao wanamuita, na wewe ni baba gani? Baba fulani anakuja na bread amebeba. Wewe unakujanga na nini? Makofi kwa Yesu.
Amena.
Zidi na kuita jina la Yesu in that pain you are passing inside. Even if you are sick, even if umelala kwa kitanda, wewe ita tu jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Last month nilienda kuomba Nakuru, nini? Eldoret. Nilienda kumwombea mtoto ambaye alilala kwa kitanda akiwa ICU. Bwana Yesu asifiwe sana. And when I reached there, I found that that lady hakuwa ameokoka. Nashukuru Mungu ambaye ananipa watu ambao hawajaokoka, ninawaokoa before they die. Patie Yesu makofi.
Amena.
Sema tu amen.
Amen.
Yes. Nikaenda nikamwombea, nikamuuliza kwa ndani, yule mtu alikuwa pale ndiye angeweza kuongea. Nikamuuliza, na huyu dada ameokoka? Akaniambia, huyu dada bado hajaokoka. Do you know what I do? Nilimuombea wokovu juu ya ICU. I have it in my phone here. Give my Lord a mighty hand.
Amena.
Nashukuru Mungu. Hata kama sina testimony kubwa, mbinguni na testify what I'm doing in the world.
Amena.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikwambie wewe ita tu jina la Yesu Kristo. Hata ukiwa kwa biashara yako yeye ita tu jina. Nimeona ma avocado zimeoza. Avocado ulichukua umeenda kuuza, zikaoza, umemwaga. Ndizi imeoza, ukamwaga. Nguo zimechomwa na jua, ukamwaga. Ukasema kwamba sasa hii ni nini? Hata kama zinachomeka ukimwaga, still call the name of Jesus. And that is my speech today. Endelea tu kuita jina la Yesu Kristo. Endelea tu kutamka Yesu Kristo. Endelea tu kuamini kwa Yesu Kristo. Biblia inasema namna gani? Wanapoendelea kuita jina la Yesu hata ingawaje wanakatazwa, hawa wawili ambaye ni vipofu, neno linasema namna gani? Soma.
Lakini wao wakazidi kupaza sauti
Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema,
wakisema, uturehemu Bwana wa Daudi.
uturehemu mwana wa Daudi. Haleluya. Waliendelea tu kuitana, waliendelea tu na kuita jina la Yesu Kristo, waliendelea tu na kuzama, wakitaji Yesu awatendee mema, wakitaka Yesu awaguse, wakitaka Yesu awabadilishie maisha, wakitaka Yesu awarehemu. Kisha baadaye Yesu akafanya nini? Soma andiko.
Yesu akasimama akawaita akasema,
Believe me not, as you call the name of Jesus 100 times, Jesus will stand still.
Amena.
I don't know if you are inside here.
Hey.
Can you say yes, amen?
Amen.
Hallelujah. Glory to the name of the Lord Almighty.
Amena.
As you call the name of Jesus 100 times, Jesus will stand still and look at you.
Amena.
Not anybody else, at you. No matter how many people are following Jesus by that time. No matter how many are they, no matter the crowd, hallelujah. But because you are calling the name of Jesus in a loud voice, he will stand still and look at you.
Amena.
Immediately Jesus look at you, your problems will be no longer in your body.
Amen.
Can we speak amen?
Amen.
Hallelujah.
Amena.
Wakati tu Yesu atasimama na kuangalia shida zako zimeondolewa. What does Jesus say?
Yesu akasema, nataka niwafanyie nini?
Yesu akasema, what do you want me to do for you? Hallelujah. Wewe umekuja hapa leo unataka Yesu akutendee nini? Sister yangu, what do you want Jesus to do for you? Hallelujah. I know you know it yourself. What about you as you are playing with the angel? Kama unavyoguza mkono wa malaika, unataka nini Yesu akutendee leo? You know it yourself, and if you don't know, just remind yourself what you want. Mary, unataka Mungu akutendee nini leo? Kama hujui, anza kuwaza na you put it in your hand. Revenus, unataka Mungu akutendee nini leo? Kama umesahau, kumbuka na umlete kwake. Same to Enoch, same to Prophet Walter. I have what I want Jesus to do for me. Hallelujah.
Amen.
Don't think that I'm just preaching here and I go home at the way I am. I want to see also if I can preach outside. I can walk in every corner of this nation, preaching gospel, praise the Lord, worshiping the Lord. People change from sin. People change from every whatever they are doing which is wrong in the presence of the Lord. Na wakujie Mungu na waokoke kwa haki.
Amen.
Makofi kwa Yesu. And that's what I want.
Amen.
Only that is what I want. I don't want any more things that people think ninataka. Huh? That's why when they see me preaching outside, wanasema kwamba that guy is just pretending he wants money. Yes, I believe also I want money. But my money is for what? Pesa yangu inisaidie kunisongeza katika safari ya kufikia mahali ya kuhubiria watu injili ya Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana ukisema amen.
Amen.
Yesu akawauliza wale watu vipofu wawili, mnataka niwatendee nini? What do they say?
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafunguliwe. Hawakusema unataka mifupa ama unataka mnofu ama unataka kuku ama unataka waru ama unataka chips ambayo watu wanapenda leo ama unataka yogurt. No, walisema tunataka macho yetu yafunguliwe. You must know your problem. You must walk if you know your problem. Even if you're blind, you must know your problem. Even if you are deaf, you must know your problem. Even if you are lame, you must know your problem. When Jesus asks you about what he is supposed to do for you, you must say, I want you to open my sight. Give the Lord a mighty hand and say amen.
Amen.
Many people, we are blind walking out here. They can't see churches. Many people, we are lame. We cannot walk. We think that we are walking, going in a better place, but no. They don't enter to church places where people are preaching gospel. But they can walk and go from morning long long. Hallelujah.
Amena.
Amen.
Amen.
Or they can see man called Musa Jakadala playing some other things outside there. Give the Lord a mighty hand. Or they can follow Osogo Winyo. That's when their foot can walk. But when comes a time people are going to worship the Lord, they don't have miguu yao ya kutembea wafike pale. Pe Yesu makofi na useme amen. Then after that, what Jesus done?
Amen.
Yesu akawahurumia.
Yesu akawahurumia. Listen to this without fear. Yesu aliwahurumia. Hata na wewe leo Yesu akuhurumie.
Yes.
Yesu akuhurumie. Umepigwa vita sana Nyakisii, lakini this is your time.
Amen.
You must come out of this storm and you see forward.
Amen.
Let people listen and see what you are doing now.
Yes.
Let them see as you are calling other people outside from Kenya and go outside and see what they can do.
Amen.
Because the Lord has do it for your life.
Yes.
Glory to the name.
Amen.
Yes. Mungu akutendee. You know, sometimes we preach this message, people, they don't receive them. Hawataki kunyakua, hawataki kunyakua, hawataki kunyakua.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawahurumia. Hata na wewe uhurumiwe, hata na wewe uhurumiwe, hata na wewe uhurumiwe.
Amen.
Alikuja kutumika, wacha akuhurumie, wacha afike kwako, no matter how you are a sinner.
Amen. Amen.
He didn't come for the right people, but he came for sinners. We are both sinners in the world. Akuhurumie hata kama wewe ni mtu wa dhambi aina gani, hata wewe leo akuhurumie.
Amen.
Makofi umpatie katika jina takatifu.
Nothing but only message of God. Nothing but the word of God. Hallelujah. Then after that, what happened?
Akawagusa macho yao.
He touched their sight. Jesus touched their sight. Hallelujah. Many people, we don't want Jesus to touch our sight. Hallelujah.
Amen.
Are we here today?
Amen.
Hatutaki Yesu aguze macho yetu. Hatutaki.
Yes.
Lakini unaweza fikiria unaona kumbe macho yako ni kipofu.
Yeah.
Unaweza fikiria unatembea kumbe wewe mguu yako ni kiwete.
Yes.
Unaweza kuwa unasikia kumbe masikio yako ni kiziwi.
Mm.
Hutaki kwenda Yesu aguze ile kitu isiyofanyika kazi kwako vizuri ifanyike.
Yes.
When you are walking, you don't have business. Looks like now you are blind in the business terms.
Yes.
You are walking, you don't have any place that umeajiriwa. You are lame because you don't have job. Hello?
Amen.
You are there. You don't have anything to do. Wewe ni deaf because you don't have anything to do. If my master mighty hand as I speak my message today, I know our God will listen to this message because he is the one who write it here.
Amen.
And I turn this message today to be mine, I Prophet Walter. When I come out here tomorrow, as I go to a place where I work, I want to see the hand of God.
Yes.
Kama ni magari ziletwe tu.
Yeah.
Kama ni biashara iongezeke tu. Hata mimi nataka ninunue mablue band na bread kubwa kwa supermarket.
Yes.
How should I sit down? I don't see bread. Ati mimi sioni ile jam ile ya kupaka ile ya red.
Yes.
Mimi ile nione hiyo nimechukua sijui mafuta ya ng'ombe.
Mm.
Hapana. Hata mimi nataka nitoke kwa usiwi na upofu ya mateso.
Yes.
Manake alikuja kunitumikia.
Amen.
Makofi kwake.
Amen.
Baada ya hapo nini kafanyika?
Mara wakapata kuona wakamfuata.
Yes, that's what they have done. Thank you so much, my babe. Love you so much. Mimi najua mbali tulitoka na wewe. Hiyo ndio sababu nakupenda sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Many people wanasemanga Wakisii hawaokoki, but huyu huyu ameokoka Bwana.
Mm.
Ameokoka.
Amen.
Nilipokuwa kwake tumelala, ananiambia Prophet, amka alia saa 11. Asa amuka, asa wasa gas. Anapika chai. Ananiambia Prophet, vaa vaa vaa. Unajua tunaenda kwa batizo, tunaenda kubatiza watu. That's the last day tulikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaniambia twende twende twende. Nikatembea na msichana yake, niko naye hapa kwa simu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimemshika mikono. Ananiambia Prophet, tunaenda. Namwambia tunaenda. Na sasa tukifika pale tutafanya namna, tutaingia kwa maji. Namwambia yes, tutaingia kwa maji. Na huko sasa tutahubiri injili. Tutahubiri injili. Hey, Prophet, twende tu tuone. Anatembeza mimi, na ni mtoto niko naye kwa simu hapo. Huyo mtoto lazimisha mama yake kunipigia simu na nguvu. Namwambia pigia Prophet, nataka nisikie akiongea. Nyinyi mnaongea hapo.
Amen.
Na mimi husema kila siku kama mtoto mdogo kama yule ananipenda, wewe ambaye umefanya chukizo zako na maibu zako hata usiponipenda. Mpe hizo makofi jamani.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wako hapa?
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to the name.
Yes.
Tumetembea na yule katoto tukaenda kwa nyumba ya mama moja. Ule mama alikuwa hawezi, mwili yake inamuuma kila mahali. Mwili yake inamuuma na ni kasichana tu, si mama mzee, lakini yeye hawezi kaa, anasumbuka, mwili inamuuma yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafika pale na maji inaitwa machozi ya Yesu Kristo, nikamwagilia. Yule mtoto ananiuliza, na hiyo prophet unamwagilia nini? Unamwaga maji? Nikamwambia wacha nimwagilie maji apone katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ananiambia mwaga tena, ninamwagilia. Ule mama akasema, hey! Hey! Nikamwambia basi, unaona hizo mapepo zinatoka. Unaona zinatoka. Dada ya ule msichana alikuwa hapo kwa nyumba. Namwambia ongeza maji ingine, anaongeza. Tulitoka pale mama anatembea. Mama amepona. Haleluya.
Amen.
Niliporudi Nairobi ananiambia, Prophet, maombi yako ningetamani uishi tu hapa Kisii. Glory to the name.
Amen.
Shangilia na useme amen. Sasa hiyo tuko na hiyo katoto tu malaika na mshika mkono tunatembea naye.
Amen.
Na nitaonyesha mkitaka. Tukiingia kwa hiyo boma, yeye ndiye ametangulia mbele yangu na mimi namfuata. Shangilia na useme amen.
Amen.
Bwana asifiwe. I wish that yule mtoto siku moja ataokoka sana.
Amen.
Siku no, sio kuokoka sana, atahubiri injili. Hata nilikwambia mtoto wako ataimba kukushinda. Shangilieni na mseme amen.
Amen.
Yesu akawafungua macho. Mtu yule Yesu amefungua macho, hata kama ni mtoto anafuata mali Yesu anaenda.
Yes.
Anafuata mahali Yesu anaenda. Anaandamana na watu ambaye wanakwenda na Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba na alipofungua macho wakaona, walianza kuona vizuri na wakamfuata. Did he tell them to follow him?
Yes. Amena.
Kama imeandikwa unipe. Hey, kama imeandikwa tu unipe. Wakati Yesu amekutendea kitu mzuri utamfuata tu. Wakati Yesu atakutendea mazuri utamfuata tu. Leo watu wengi hawajui Yesu Kristo because they don't want believe. Hawataki kuamini ili Yesu awatendee mazuri wazidi kumfuata Yesu. Leo wakiingia kanisa wanakaa wakiangalia saa. What's the time? He's still preaching. What's the time? He's making nothing here now. Huh? Because they don't want to see Jesus that I'm walking with him. Hello?
Amena.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Leo wanataka tu ukiingia, nimekuona. Wewe utapata bibi, wewe utapata bwana, wewe utanunua gari, wewe utaenda ng'ambo, wewe sijui utapanda ndege, wewe sijui utaishi na nyumba kubwa, wewe utaishi kwa boma ambaye ni tajiri. That's only what they want. But hiyo ni chachu ya Mafarisayo. Wamefanya manabii leo wanatamka maneno ambapo hata hakuna. Hata hakuna. Ni kwa sababu wanabii wasagundua hawa wanataka chachu ya Mafarisayo. Haleluya.
Amena.
Wanataka tu useme yeye ni mzuri. Hiyo ndio sababu nilisema wiki iliyopita, don't look about your biker. Give the Lord a mighty hand.
Amena.
Mimi nataka moyo ambaye anaweza fuata Yesu hata kama anavaa biker. Na anajua Yesu ako pale. Mimi sitaki kujali umevaa longi, wewe njoo.
Amen.
Mimi sitaki kujali umechora tattoo. You just come. I'm not a preacher to abuse people.
Amen.
I am here to help their heart to follow Jesus.
Amen.
Shangilia kidogo kama uko hapo. Watu watakaa hapa mbele na masuruali yao itaonekana. Shit mbele. Kama wewe ulikuja kuona masuruali basi roho itakuja. Mtu yule amejazwa na roho haoni vitu ambaye haijahusika na Yesu, yeye anaona Yesu.
Amen.
Sijui kama uko hapa.
Yes.
Shindwe pepo ya kuharibu watu, wametoa watu kanisani. That's why you see many ladies, many men, they are walking outside by bike and whatever, because wanasema kwamba tumefukuzwa kanisani, so let us walk with the bike outside. Mimi nawaambia na bike yenu njoo. Because kupitia pale utamfuata Yesu, macho yako yakifunguliwa. Utasahau na bike na utafuata Yesu. Utasahau na miniskirt na utafuata Yesu. Utasahau na kuchorwa kwa mini tattoo na utafuata Yesu. Yesu angalii kuchorwa kwako, that is upon you. Yesu anatafuta roho yenye aliweka ndani yako kama inaweza kumfuata na kumtumikia.
Yes.
Pe Baba makofi mazuri. The Bible says you cannot kill a snake.
Amen.
Kama huwezi ukaingia katika shimo ya snake, how can you kill it? Huwezi. Lazima uende kwa lango yenye inaingia naye pale kwa shimo. Uweke wembe, nunua tu wembe mpya. Angalia akitoka akienda, wewe chukua wembe mpya. Are you getting what I'm saying? Yes. Alafu weka pale, weka na matope ikaukie, ikisimama tu hivi mahali ya katikati. Sababu umejua mlango yako. Atakuja akikuja venye anakujaga kila siku. Anaingia kama anaingia. Kinaanza kumkata trrr, anasikia ai kuna kitu kanaenda haraka. Trrr. Kwisha. Snake imekufa. Wangapi wako na imani?
Amen.
Kamekufa. Haleluya. Kwa hivyo hata mganga naye kukugangisha usiogope kufika kwake.
Amen.
Dadangu alikuwa ananiambia twende, nabii najua hii mama anakuanga mchawi, lakini twende. Twende tu. Na mimi namwambia twende. Tena yeye ndiye anatangulia amekaa mbele. Anafika pale anasalimiana na lugha yao ya Kikisii. Yule mganga anamjibu kwa Kikisii, anafikiria kama yeye ni kama kawaida. Kumbe ameingia na moto. Ameingia na moto. Bwana asifiwe sana. Mara moja yule mganga anaanza kusema, nikitamka Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana Yesu asifiwe. Bora tu utaje Bwana Yesu asifiwe. Even if you are a witch, nakwambia your witchness will come down and bow. Mnaona ni kama ninapiga kelele hapa. Na mimi nawaambia ukweli. Soma na andiko. And they follow Jesus.
Na moja nasema, hata walipokaribia Yerusalemu
Inasema hata walipokaribia Yerusalemu
na kufika Bethfage
na kufika Bethfage.
katika mlima wa Mzeituni.
Wachia tu hapo. Wacha tu hapo. Vipofu sasa wanafuata Yesu, wanaendelea na safari. Hapa tukisoma andiko tunasema hawa ndio Yesu alichagua wanafunzi 72, wakatoroka wengine wakabaki 12. Ati hao peke yake walikuwa wanafunzi wa Yesu? Hapana, hata hao vipofu walifuata Yesu baada ya kuona mwangaza. Tunawaita disciple. We call them disciple. And when I speak about blindness, I believe this blind can follow us. The people who not go to church, they are blind. They are blind, I give you free. The people don't listen to the word of God, they are blind. And sometimes we can have blind people in the church. Wale hawataki mtu kuombewa na apone. Hawataki injili ihubiriwe. Wanataka tu waguswe na kuambiwa nendeni, mambo imeisha. That's why many people, they are entered to Catholic ministries. Because they don't want to take time. Anataka arudi avute sigara yake, arudi akunywe pombe yake, arudi asengenyane kama kawaida. Bora alisikia misa ya asubuhi. Mpe Yesu makofi wewe.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Lakini injili ya batizo ya moto na Roho Mtakatifu ambaye nabii wote amesimama nayo, hatutaenda hapo. Hapa tuendi. Songa na mimi kuandikwa katika kitabu cha, maana naenda kumaliza. Nilisema saa 7:30 namaliza. Did I speak it? And I will do so. I don't forget about it. Yes. Read with me in the Bible, in the book. Yes. No. Songa na mimi mstari wa 52.
Kitabu gani?
Mariko.
Marko.
Mariko. Mariko. Soma Mariko. Mariko hapana. Hapana Mariko. Mariko, yes. Soma Mariko.
Marko ngapi?
Mariko Mariko 10:46.
10:46.
Lakini mahali unaenda kusoma tu ni 52.
Kwa hivyo nisome 52 peke yake.
I speak about blind only.
52 nasema, Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia,
enenda zako, imani yako imekuponya.
nenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona,
Mara akapata kuona, akamfuata Yesu.
akamfuata njiani. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine Yesu anamwambia wewe nenda zako, imani yako ishakuponya. Lakini yeye akaona, kwa sababu kwa muda wake hakuwa anaona, alikuwa ni mtu kipofu, akasema siwezi enda mimi, mimi lazima nifuate mponyaji. And maybe you think that I speak for something. Can you go back again and sit and read what? Read 46. Read 46 so that they may know what I speak about.
46 nasema, wakafika Yeriko.
Inasema wakafika Yeriko,
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko.
yeye anasika. You do know the first time alipokuwa anatoka Yeriko alipatana na watu wawili. Are we here today?
Amena.
Did you listen for those two men? And they were blind. And this time also the same. Still is passing Jericho, and he find one man also who is blind.
Yeah.
Ama itaandikwa namna hiyo. So.
46 nasema, wakafika Yeriko.
Yes.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Yes. Yes.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Hallelujah. Hey. Yes. I thank God because of those people who are in Jericho. Blind men ambao waliishi Yeriko.
Sasa alikuwa anatoka.
Nasema hivi, ninashukuru Mungu kwa sababu ya wale watu walikuwa Yeriko ama kwa mipaka ya Yeriko.
And both of them walikuwa ni blind men, not women. Sijui kama uko hapa.
Amen. Amen.
Leo wanaume wamekuwa vipofu. They cannot follow Jesus. Lakini hebu waambie mahali kuna wine spirit, spirit ya wine, wine spirit, wine spirit, they are there all the time. Hiyo ndio macho yao inaweza ona. Hiyo ndio macho yao inaweza ona. Lakini mahali Yesu anapita hawaoni. Sijui kama unasikia kenye ninaposema hapa siku ya leo.
Amen.
Kama bwana yako ameokoka sema amen.
Amen.
Nasema kama bwana yako ameokoka sema amen.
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 Haleluya. Na ushukuru Mungu sana kama umekaa na uokovu.
Amen.
Kama umekaa na Bwana ambaye ameokoka, shukuru Mungu sana. Mpe Bwana makofi wakati wote.
Amen.
Kwa sababu huyu mtu akuji kwako na ulevi na kunuka mapombe na chang'aa. Amepigwa silabu na wanaume wengine huko, akikuja wewe ndiye anakupiganga kwa nyumba. Mabibi mengine yamemabusu, imembusu na ulimi ya chang'aa na pombe. Alafu anakuletea na kubusu na wewe umeokoka. Shukuru Mungu sana wewe ambaye bwana yako ameokoka. Glory to the name.
Amen.
Wangapi wako na imani?
Yes.
Na hata usimchezee. Nakwambia usimchezee. Inafaa umheshimu because that man is not alone. Ako na mtu ambaye anamtawala. Kama shetani anatawala mtu ambaye hajaokoka, inampeleka mpaka kwa pombe, anatumbukia mpaka kwa mitaro, anahara kwa mitaro. Huh? Anatoka pale ametapika kweli kweli. Anakuja manguo zote zinanuka pombe. Ametapika mpaka kwa vest. Alafu anakuja wewe mwenyewe unamtoa. Wanaume, wanawake pia mko na nguvu yake. I love my mothers. Wamama mko na nguvu, ninawapenda sana. Unaosha mtoto mdogo, uoshe mtoto mkubwa ambaye ni bwana yako baada ya kutapika kwa nguo. Mungu awasaidie na wapatie nguvu. Haleluya.
Amen.
Hao watu, huyu mtu baada ya kupita ambaye anaitwa Yesu Kristo, alipopita kutoka Yeriko, alikutana na vipofu wawili, akawaponya baada ya kumlilia. Na anapomaliza Yeriko, katika mipaka ya Yeriko, na huyu mji inaitwa haijatajwa, tutamtafuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akapatana na mtu tena kipofu kwa barabara aitwaye Bartimayo mwana wa Timeo, ambaye ni kipofu muombaomba.
Amena.
Haleluya, haleluya. We, nakwambia leo usiwe mtu wa kuombaomba watu, fanya kazi yako. Fanya kazi, macho yako yamefunguliwa, kuna Yesu. Wacha kuwa mtu wa kuombaomba. Fanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Enoch, fanya kazi. Wacha kuwa mtu wa kuombaomba. Mimi Nabii Walter, wacha nifanye kazi. Nisiwe mtu wa kuombaomba barabarani. Macho yangu imefunguliwa. Biblia inasema kwamba huyu mtu pia akampazia sauti akimlilia, mwana wa Daudi ni rehemu. Akafanya nini? Soma andiko.
48 nasema,
Inasema,
na wengi wakamkemea.
hebu sikia. Today I want to tell you something here. And I give you free. Ukiona watu wanakuambia hakuna haja, unaenda kufanya nini kanisa? Wanakuongelesha tu polepole. Hawa watu wanakukemea. Wewe unafikiria wanakuongelesha kwa njia ya upendo, wanakukemea. Why? They know that you are a big fighter to their life. Hallelujah.
Amen.
Unawapiga. Wakati Bartimayo hakuwa anaona, wanaidharau, lakini Bartimayo akienda kufunguliwa macho wanakataa, kwa sababu wanajua huyu mtu akifunguliwa macho ni very strong, huyu mtu atakupiga. Makofi kwa Yesu.
Amena.
Kwa hivyo unapoenda kazi, jihadhari na usiachane na Nabii Walter. When you come out of this Kenya, umeingia kwa ndege, the first thing you speak, mimi ninaenda ng'ambo na Mungu unisaidie, na hata nikiwa huko nitakumbuka Nabii Walter ambaye amesimama na injili yako na watu hawampendi. Nitamsaidia kanisa isonge. Ukitoka hapa leo sister, unanipata? Ukienda kwako usisahau na hii kanisa. Even if it's far, take your time. Chukua nafasi tu kuja hapa. Nakwambia utaona baraka yako.
I tell you without fear. Don't be blind that people are telling you that place is so far. Just come. Ingia hapa. Kuna mama ambaye nilikuwa naomba na yeye, alinipigia simu juzi, kaniambia, nabii, nimeenda nyumbani na utabiri yako yenye ulikuwa unatabiria nikiwa Nairobi, nilikuwa nafikiria ni maneno tu imepita, sasa zimetimia. That's why when I speak to you, get my message clearly. Na uchukue na uweke mahali, kwa sababu zitakapotimia, kama hukuziweka vizuri, utasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka tu utoke hapo uende nyumbani mahali unaishi, kumbuka hapa. Chukua nafasi yako hata kama ni once per month, but come. Ukiwa ni kule, piga simu, uliza nabii, mambo kama haya niliona, niombee. Kuna msichana nimemwombea kutoka nje, alikuwa Saudi Arabia, alipata mimba Saudi Arabia, akazaa, akabeba mimba kule, nikamwombea tumbo ikaficha mtoto mpaka akaingia Kenya. Watu husema tu nabii aombi. Wewe ambao umenidharau utatoka bure, lakini ukiniamini utaona maujiza. Mimi sikuli ati nafanya kazi na nguvu, mimi nalishwa, mimi ninalishwa na watu ambaye hata hawajaniona na macho waseme huyu ndio nabii. Juzi nikienda kuhubiri kuombea mama huyu alinitumia ripoti, anasema kwa simu, yes he is, that is the man. Na anasema na ako Amerika, sio Kenya, na ameweka simu inatoa picha yangu kule na inamtoa. Wakati tu yule mama ambaye ni bibi ya ndugu yake alipoweka simu hivi na ameweka ile kitu inaitwa what do we call it? Camera what? Live camera. Akasema yes, that is the man. Kwa sababu huwa ananiona kwa YouTube. Kwa hivyo na wewe mahali ulipo, amini na Mungu akusaidie ufaulu. Hata ukitoka ukienda, maombi ni nabii. Hata ukikaa pale ukifanya kazi, nabii. Nitazidi kukuombea. Wale wote niko naye kwa WhatsApp, hakuna hata mmoja simtumiangi maombi. Many of them sasa hivi wanasema, oh prophet, may the Lord bless you, may the Lord stand with you, because what you are doing is helping us and we see change in our life. Give the Lord a mighty hand. Turn with me in this verse. All right, soma kidogo alafu malize. Bartimayo akafanya nini baada ya kufunguliwa macho?
Okay. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama, leteni yeye hapa. Akamwambia tena nini baada ya kuletwa?
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka,
Akamuuliza kipofu, jipe moyo, inuka.
anakuita.
Hiyo ni watu wanamwambia,
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu, wataka nikufanyie nini? Kwa nini nyinyi mnakaa na shida? Wewe mara nyingi unalianga kwa nyumba unasema, nataka kwenda ng'ambo. Dadi mimi nataka kwenda ng'ambo. Dadi mimi nataka niende ng'ambo. Lakini ukikuja kwa kanisa you don't tell Jesus what you want. How comes this thing will happen? Ukiwa peke yako unasema mimi nataka nipate kazi, nataka nipate kazi. When you come in the church you don't pray for your job. Na hapa ndio unafaa umwambie Yesu kenye unataka. Oh my God. Mungu awasaidie. Hapo hapo Bartimayo akaenda akasema anachotaka. Na baada ya hapo Biblia inasema kwamba na akaponywa macho na ikasemekana imani yake imemwokoa. And believe me not, before that Bartimayo alirukaruka baada ya kutupa nguo ya aibu. Asema aibu.
Aibu.
Alirusha nguo za aibu huko, nguo za upofu huko, nguo za kuanguka huko, nguo za kutoenda huko, nguo za kukosa imani huko, nguo za kusema ya kwamba mimi siwezi saidiwa huko. And he wake up and run to Jesus.
Wewe bado uko na aibu, ukikuja hapa ulie, hata machozi toki kwa macho yako. Oh my God, help my people, oh Jesus. My Father, I wish ungenipata nikiwa kwenye milima nikiomba, ungesema huyu mtu ni mwendawazimu. Mpaka zile mavitu zinaitwa tubilikimu zinakujaga zinajaa hapo. Ndio zimenizingira juu ya mamiti. Zingine zinakojoa mikojo zao zinanimwagilikia. Na mimi niko kwa milima ninaomba. Kwa sababu wanasema hii mtu ni kama ajui, hata si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo namlilia Mungu, machozi imenijaa, kamasi imejaa kwa pua, hakuna mtu ananiangalia, ni mimi na Mungu wangu. Ndiye anisaidie katika kipindi niliko duniani. Hata wewe zama kwa maombi. Zama kwa maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo Bartimayo alimfuata na akaenda pamoja naye. Luka na mimi kwa hiyo andiko alafu tufunge. Soma na mimi Luka 18 mstari wa 35. Zaidi ya yote 43. Inaanza 50 na Luka, nimekupa Luka 18:35, lakini mahali utasoma peke yake na nimalize ni 43.
18, 43. Tumesoma 43.
Soma tu 43.
43 inasema.
Mimi siongeangi vitu ambavyo iko kwa Biblia. And you find this in both of verses. I didn't talk about only Matthew. I talk about Matthew and I run to Luke, to Mariko, and I come from Mariko, now I'm in Luke. Ili mambo hii thibitisho ya kwamba ni kweli. Ni kweli kabisa. Neno la Mungu ni kweli kabisa hata ukikataa. Neno la Mungu ni kweli na itabaki kuwa kweli. Juzi nimesikia mtu mmoja ameaga hapa Kenya, alikuwa ametoka tu kwa parliament. Ametoka, amepanda gari ya bei. Gari ya bei. Amekaa mbele polepole kama wewe tu leo. Anaondoka anaenda kwake, anaenda kukutana na bibi yake, hata sijui kama alikuwa anaenda kwa nyumba ya Orodha. Lakini ninachojua alikuwa anaenda kwake. Hakufika. Nasema hakufika. Na kama hakuwa ameokoka, je, anakaribishwa na nani? Kumbuka hata na wewe uko hapa. You don't know your day from tomorrow. You don't know what will happen from now. You think that another week will come that I will worship the Lord. I will sit down. I will go to my knees and praise the Lord because another week is coming. And you don't know if you will never see, you will never see that week. So do everything now. Now. Nasema now, not tomorrow. This time. Take your time and give the Lord your heart. Read with me that verse. I finished.
Inasema mara hiyo akapata kuona,
Ninasema mara hiyo hiyo akapata kuona.
akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Alimfuata Mungu huku akimtukuza Mungu.
Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Bas, that's why I'm serving the Lord here. I know many people are outside there. Hao ni wafuasi yangu even if they are not here. Lakini wanasema kweli huyo nabii anatukuza Mungu. Hata na sisi wacha tutukuze Mungu. Haki hata kama alikuwa hana chochote, hana gari, hana ndege, anakujanga hapa akitembea na miguu, tunamjua mtu tu hivi hivi, lakini anatukuza Mungu. Wacha hata na sisi tumtukuze Mungu. Hallelujah. Because of a blind man serving the Lord, many people who are gathered at that place, they are serving the Lord because of one blind man.
Amen.
Celebrate yourself and your son.
Amen.
Nasema tukuza na uamke.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nipe nyimbo moja msana kutoka Kisii. You are not a Kisii but wewe ni wa Mungu. Toa wimbo moja hapo tuabudu mara moja na niombe na tuweze tukatulia. Hallelujah.
Amen.
Thank you Lord Jesus.
Ongeza sauti hapo.
Ninakutukuza na kuabudu.
Ongeza sauti hapo.
Nakutukuza na ninakuabudu. Wa kuabudiwa na kupewa sifa na hekima ni wewe.
Tegemea siku zote za maisha. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana.
Hey, hey.
Thank you, Lord Jesus.
Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio
Jipe moyo kuwa zama ndani ya hiyo wimbo.
Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Nataka uzame. Kuzama ni kutumbukia kabisa.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamngojeao Bwana, watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Tumaini ya Bwana we.
Njoni mtumainie Bwana, tumainie Bwana, heri umtumainie Bwana ukapate baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Bwana we.
Watakuwa kama ule mti
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
kando ya maji, hautanyauka majira yote, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Bwana we. Jesus. Oh.
Mti ule utazaa matunda katika majira yote. Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Tumaini Bwana, tumaini Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mtu, atakuwa kama fukara nyikani. Oh, amelaaniwa.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Tumaini Bwana, tumaini Yesu, tumaini. Heri ni mtumainie Bwana katika maisha yangu, heri ni mtumainie Bwana nikapate kuinuliwa.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Tumaini Bwana, tumaini Bwana. Isaya, tumainie Bwana, tumainie Bwana, hey, tumainie Bwana ukapate kuinuliwa.
Thank you, Lord.
Heri wamtumainio Bwana,
Yes, Lord.
Tumaini Bwana,
Yes, Lord.
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
tumaini Bwana.
Amini kwa Yesu Kristo tunapoomba baada ya hiyo wimbo, amini tu kwa Mungu tunapokumwagilia machozi ya Yesu Kristo, najua ya kwamba maisha yako haitabaki kama ilivyokuwa, maana Mungu ako na uweza.
Baba,
Hii mafuta ninalotumia
wewe ni Mungu uliye mbinguni,
ni maji takatifu, maji ambaye imethibitishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na hakuna mtu hata mmoja ambaye hii maji ikimwagilia utabaki venye ulivyokuwa.
umejificha katika mbingu, hauonekani kwa macho za watu, umeuficha utukufu wako, matendo yako ya wazi, lakini wewe ishi kwa Roho. Tunaungana pamoja na makerubi na malaika, ikiwa na mtumishi wako Mwalimu Philip. Baba, tunakuabudu matendo yako ya wazi,
Thank you, Lord Jesus. Amini kwa Yesu, zama zama.
hata kama sikuoni, naona matendo yako, hata kama sikuoni, naona unavyofanya, hata kama sikuoni, naona matendo yako Baba, hata kama sikuoni, naona unavyofanya.
Haleluya. Kwa mkono yako, chukua kwa mikono yako, kwa mkono yako.
Oh,
Hata kama sikuoni, Naona
hata kama
Sugua kwa mikono yako.
matendo yako, hata kama sikuoni,
Sugua, sugua kwa mikono yako.
Baba,
naona unavyofanya, hata kama sikuoni, naona matendo yako,
hata kama wewe Mungu
Mwambie tu Bwana niondolee dhambi.
matendo yako,
hata kama sikuoni,
Zungumza ukimwambia Bwana niondolee shida Baba.
unavyofanya,
Mwambie tu niondolee aibu.
hata kama sikuoni,
Mwambie tu Jehova niondolee shida ambazo zimenikumba.
matendo yako, kama sikuoni
Nimekaa na dhambi muda mrefu Baba. Nimekuwa kipofu nisiyoweza kuona.
unavyofanya, hata kama
Baba nisaidie leo. Nimekosa tumaini katika moyo wangu.
naona
Nimetamani Baba hata na mimi nione baraka.
wewe ni Mungu aishie,
Nimekuja Baba kama Bartimayo.
naona
Nilisikia tu sauti yako Baba watu wakipaza.
hata kama
Nikasema Baba nisogee karibu.
naona,
Hata kama macho yangu ilikuwa kama kipofu Bartimayo.
matendo yako yawasi.
hata kama
Niondolee dhambi Yehova.
Oh Yesu,
Niondolee aibu.
unavyofanya, hata
Niondolee chuki Baba. Niondolee shetani ambaye ameniandama kwa muda mrefu.
hata kama sikuoni
Mimi pia nataka nione macho yako Baba nikufuate.
naona,
matendo yako ya
Nataka nione njia lako Yesu nikufuate.
oh,
Nataka nione huduma lako likifanya kazi ndani yangu Baba. Hata mimi ni kama wale uliobariki, wale ambao umeinua, umeongoza, wanafurahia leo.
nikifunua macho yangu naona kazi yako,
Mimi pia niko tayari Baba, natamani uniongoze. Natamani Baba hata na mimi Baba nione mikono wako Rabi. Baba nisaidie, nisaidie Baba.
matendo yako, hata kama
Nisaidie Mungu wangu, nisaidie Baba. Nina imani ya kwamba Baba umeniongoza Baba.
naridhika na matendo yako,
Ulinileta hapa na sababu Jehova Baba. Ulinileta kwa hii kanisa Baba nione mkono wako.
naona unavyofanya Baba,
Ulinileta hapo Baba nione huduma lako likifanya kazi.
hata kama sikuoni,
Oh Yesu niongoze.
hata kama
naona matendo yako,
Niongoze Baba.
matendo yako
hata kama sikuoni,
Niongoze Yesu.
Baba ya
Niongoze Baba.
naona,
Niongoze tu nione mkono wako Jehova.
hata kama
Umenileta na sababu siku ya leo. Rabi nishindanie, nishindanie, nishindanie Baba.
naridhika Bwana,
matendo yako, hata kama
Nitoe kwenye mateso ya ukoo yetu. Nitoe kwenye dhambi ya mama yangu na baba yangu. Nitoe kwenye aibu ya nyumbani kwetu. Niondoe Baba kwenye laana ambayo inaweza kunifuata.
nikitazama dunia hii Bwana, ni wewe Bwana umeiumba pasipo
Baba nitoe kabisa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba hata kama sijaona kubwa, bali nina imani ya kwamba ninakuona Bwana siku ya leo. Nisaidie Jehova Jire, Jehova Shama. Nisaidie Elohim kwa mateso yangu.
nikitazama
Leo nione mikono wako kupitia maji ambayo nimemwagiwa Jehova Baba.
naona matendo yako, nikitazama unavyofanya, naona
Nimetiririshiwa maji Jehova Jire. Nimepakwa mafuta Baba ya kunitakasa na kutakasa maisha yangu.
Baba,
Nitakalogusa kuanzia siku ya leo itakuwa baraka katika maisha yangu.
hata kama
naona.
Itakuwa baraka katika ndoa yangu.
matendo.
Itakuwa